Naitwa Joshua Ng'ondia, ni meneja mamlaka ya udhibiti wa mbolea kwa nyanda za juu kusini. Leo tutambua jukumu letu kuu la msingi ni kudhibiti ubora wa mbolea nchini, kwa maana wakulima waweze kupata mbolea zenye ubora na wanaotakikana. Lakini kupitia maonyesho ya mwaka huu, mamlaka ya udhibiti wa mbolea tumekuja kitofauti kidogo, kwa maana tumeandaa vipando maalum, kwa maana tunapotoa mafunzo kule kwenye banda juu ya elimu ya matumizi sahihi ya mbolea na utambuzi wa afya udongo na usajili wa wakulima, vile vile tunawaleta huku shambani kwa ajili ya kuweza kujifunza kwa vitendo moja kwa moja. Kwa hiyo hapa tumeandaa vipando vya aina nne, kwa maana tumepanda viazi, tumepanda ngano, tumepanda mahindi, tumepanda alizeti. Kwa nini tumechagua mazao hayo? Tumechagua mazao hayo kwa sababu tunatambua kwa mfano zao la viazi ni moja ya zao la kiuchumi katika mikoa ya Njombe, Mbeya na baadhi ya maeneo ya Songwe ambayo yanawaletea tija kubwa wakulima. Kwa hiyo tukaonelea vema tuandae vipando hivi tuweze kuwafundisha wakulima wetu waweze kuzalisha kwa tija, kwa sababu tumeangalia wakulima wengi, kwa mfano maeneo ya Mbeya, uvunaji wao unakuta ulikuwa kati ya gunia 50 mpaka gunia labda 80, lakini kupitia mamlaka ya udhibiti wa mbolea, elimu tulizokuwa tukaendelea kuzitoa, kwa sasa wamepanda wanaenda mpaka gunia 128 mpaka 150. Hiyo yote kwa baada ya kupata elimu ya matumizi sahihi ya mbolea. Kwa hiyo na leo hii hapa Nane Nane tunafundisha matumizi sahihi ya mbolea kwenye vipando vyetu. Kwa mfano kuna wakulima hapo umeweza kuwaona wapo, tunawafundisha moja kwa moja. Lakini kule kwenye banda letu kuna huduma ambayo tunaitoa. Moja, tunafundisha matumizi sahihi ya choka kilimo, kwa maana tunatambua matumizi sahihi ya mbolea yanaenda sambamba na visaidizi vya mbolea. Visaidizi vya mbolea kwa maana hii choka kilimo kwa ajili ya kupunguza ile uchachu na tunasema hali ya uchumvi chumvi na uchachu wa udongo au soil pH. Kwa sababu tunatambua mkulima anaweza akanunua mbegu bora, akanunua mbegu nani mbolea kwa usahihi, akaenda kupanda shambani asipate matokeo yale yanayotakikana. Sasa kupitia kutambua afya ya udongo ndio hii inapelekea sasa ajue ni mbolea gani anaweza kuitumia, atatambua virutubisho gani vinapungua kwenye udongo wake ili aweze kuvirudisha. Lakini kingine ambacho tunakifanya, tunaendesha zoezi la usajili wa wakulima, kwa maana wale wote ambao hawakupata nafasi ya kusajiliwa katika mpango wa ruzuku, akitembelea kwenye banda letu la mamlaka ya udhibiti wa mbolea, moja kwa moja anasajiliwa na kupewa ile namba ya kununulia ruzuku na kununulia mbegu. Natambua wakulima wa nyanda za juu kusini wengi wakija katika maonyesho ya Nane Nane anataka anunue mbolea, anunue mbegu bora. Sasa kama alikosa ile fursa ya kujisajili, basi apitie kwenye banda letu la mamlaka ya udhibiti wa mbolea aweze kupata huduma ya kusajiliwa na kupewa namba ambayo itamwezesha kunufaika na ruzuku ambayo inaendelea kutolewa na serikali.
Naitwa Chrysanthus Funda, ni afisa udhibiti ubora mamlaka ya mbolea nyanda za juu kusini. Mengi ambayo nimeona wakulima wengi wakiwa wanauliza sana sana, wanazungumzia sana changamoto ya upimaji wa afya ya udongo, na hii imejitokeza baada ya kuwapa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea, ikaonekana kwamba kuna hilo gap la wakulima wengi kutojua afya ya udongo wa mashamba yao. Na kimsingi tunashukuru kwa sababu serikali imepeleka vifaa vya kupimia udongo katika kila halmashauri, na hii sisi kama mamlaka tumetumia hii fursa ya maonesho ya Nane Nane kuwaelekeza wakulima kwamba wakapime maeneo yao kwa kutumia wataalamu waliopo katika halmashauri zao. Lakini mbali na hilo, wakulima wengi pia inaonekana wanatumia mbolea bila kufuata maelekezo ya kitaalamu, kwa sababu unaweza ukakuta mwingine anakuja anakuambia kwamba kwenye eka moja anatumia chini ya mfuko mmoja, ambaye kimsingi hauwezi ukampa matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaendelea kuwashauri kwamba wazingatie yale maelekezo ambayo wataalamu wanawaelekeza, kwa sababu huwezi ukapata matokeo mazuri au huwezi ukapata tija katika kilimo kama unatumia mbolea kiasi kidogo.
Kwa jina naitwa Ronald Mubi, mimi ni afisa kilimo mwandamizi kutoka TARI. Watu wa TARI tumekuwa tukijihusisha na uzalishaji wa mbegu bora za ngano ambazo zimekuwa zikifanya vizuri, na wastani wa juu kabisa kwa sasa kwa uzalishaji wa zao la ngano ni kuanzia gunia 20 mpaka 25 kwa lugha nyingine ni tani 2 mpaka tani 2.5. Kwa hiyo basi mkulima akiweza kutumia mbolea kwa usahihi kutokana na utafiti ambao tunakuwa tumefanya sisi watu wa TARI kwa kushirikiana na watu wa mamlaka ya mbolea na wakazingatia vigezo vingine vya Vya kuhakikisha kwamba ngano au zao la ngano linapandwa kwa kuzingatia taratibu zinazotakiwa, wana uwezo wa kufikia malengo ya kuzalisha kuanzia tani 2 mpaka tani 2.5.
Mimi ni Ephraim Mwambogoso, natokea Kiwira. Nimejifunza kuhusu mbolea ya kupandia, pia mbolea ya kukuzia, pia mbolea ya kuzalishia na jinsi ambavyo naweza kuweka vipimo sahihi kwenye mbolea. Tunakadiria tu kwamba labda utakuta eka moja mfuko mmoja, lakini sasa nimeshauriwa kwamba ni vizuri ukapima udongo, ukagundua udhaifu wa udongo ili upate kiwango sahihi cha mbolea.
Anaitwa Ana Adamsoni Piuri. Mimi nimekuja kujifunza kwa ajili ya kilimo cha kupanda mahindi. Wangu kwa kifupi, nilielewa kwamba naweza nikapandia na kuweka mbolea ya mavuno, kumbe si hivyo. Nimejifunza kilimo cha darasa ya kilimo cha mahindi kwamba ninaweza kupandia, kukuzia na kuweka mbolea ya matunda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.